Haleluya, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Pendwa mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu katika ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Nasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 na ule mstari wa 7. Biblia inasema ya kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ujumbe wangu siku ya leo una kichwa kinasema chipuka tena, chipuka tena. Maisha yana mambo mengi. Maisha hayajakaa hata siku moja kuwa tambalale. Yanayo milima, yanayo mabonde, yanayo majira na nyakati za aina za kila aina. Maandiko yanasema yako matumaini katika mti ya kwamba ujapokatwa utachipuka tena. Yako matumaini. Mti mmoja unakatwa, lakini machipukizi yanakuwa mengi. Machipukizi yanakuwa mengi. Mpendwa mtazamaji wangu, yamkini kwenye maisha yako kuna mambo ambayo yamekatwa. Katika maisha yako kuna mambo ambayo umeyapoteza. Kuna mambo ambayo hakika huyawezi kuyapata tena. Lakini neno la Mungu linasema yako matumaini katika mti ya kuwa ujapokatwa utachipuka tena. Nimekuja nikwambie, yamkini kuna maeneo umekatwa, yamkini kuna mambo yameondoka kwenye maisha yako. Usibaki na kukata tamaa, usibaki na kufukiwa na kwamba umekwisha. Nataka nikwambie bado hujaisha, chipuka tena. Yamkini umekatwa mti mmoja, lakini machipukizi yake yatakuwa mengi, machipukizi yake hayatakoma. Inuka tena. Mara zote kuna gharama kubwa katika kuanza upya, lakini ninakutia moyo kwa Mungu wa majeshi, anza upya, anza tena. Hata kama umeenda kilomita 1000 ukagundua ya kwamba umekosea, ni lazima urudi kuanza upya. Anza upya, chipuka tena. Haleluya! Kwenye hayo mahusiano, ni kweli ulianza vizuri ukamaliza vibaya. Ni kweli umeishia, umepewa mimba. Ni kweli una mtoto, lakini nataka nikwambie huo sio mwisho wako. Chipuka tena, endelea kusonga mbele, acha kujisarau, jiweke vizuri, uendelee kusonga mbele. Yako matumaini katika mti, ujapokatwa utachipuka tena. Chipuka tena kwa jina la Yesu. Inuka tena kwenye kazi yako, inuka tena kwenye uchumi wako, chipuka tena katika kila eneo la maisha yako. Kila kilichokuvunja moyo na kukatia tamaa, kila kilichokuondoa kwenye njia uliyokuwa unaiendea, inuka tena kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Kwa uweza wa neno hili ninakutia moyo, ninakushika mkono, inuka tena, inuka tena. Bwana akamwambia Eliya, inuka ule unywe, maana safari bado ni ndefu. Inuka ule unywe, maana safari bado ni ndefu. Asante Mungu kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Yako mambo aliyomkatia tamaa, lakini kwa neno hili umwinue tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.